Msikilizaji, karibu tena tuangazie mapambano ya vita Mashariki ya Kati ambapo Israeli inazidi kupambana na HEZBOLLAH. Naye kuletea makala haya ni mimi Anthony Kitereli. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii. Tutapambana hadi mwisho na hakuna nguvu yoyote itakayotuzuia. Hassan Nasrallah, kiongozi wa HEZBOLLAH, alitamka wakati akihutubia. Tutafanya chochote kinachohitajika ili kuilinda Israeli dhidi ya maadui zetu. Vita hii ni kwa ajili ya uwepo wa taifa letu. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, aliyatamka wakati akiongea na Baraza Kuu la Usalama la nchi hiyo. Ni mwendo wa piga ni kupige huko Mashariki ya Kati, katika milima na mabonde ya ukanda huo. Kivuli cha vita kimeendelea kuenea kuanzia Gaza hadi Lebanon, kaskazini mwa Israeli, ambapo milio ya makombora na kelele za ndege za kivita zimekuwa zikirindima angani. Mzozo huu kati ya Israeli na kundi la HEZBOLLAH umekuwa ukifukuta kwa muda, lakini sasa moto umewaka kwa kasi ajabu, ukihusisha maelfu ya askari, raia wasio na hatia na viongozi wa kimataifa wakihangaika kutafuta suluhu. Kama radi inayoangaza uwepo wa mvua, shambulizi la ghafla lililofanywa na HEZBOLLAH lilianza kwa kurusha makombora mazito kuelekea Israeli, kitendo kilichofanywa kwa lengo la kulipiza kisasi kufuatia mauaji wa kamanda wao mkuu mwezi uliopita nchini Lebanon. Israeli, taifa lenye nguvu za kijeshi, haikusita kujibu mapigo hayo. Ndege zake za kivita ziliruka kwenye anga Lebanoni kwa kasi, huku zikipiga maeneo ya HEZBOLLAH kwa mashambulizi ya nguvu, zikitumia roketi na silaha nyingine ambazo zilikuwa zimekusanywa kwa ajili ya mashambulizi zaidi. Ni damu na moto, ambapo mzunguko wa ghasia unakuwa na kudhoofisha matumaini ya amani ya kudumu katika eneo hilo. HEZBOLLAH, kundi lenye mizizi mirefu katika jamii ya Waislamu wa madhehebu ya Shia, liliapa kutokurudi nyuma na kuendeleza mashambulizi. Hali ya mvutano umevuka mipaka huku Lebanon, taifa lenye historia ndefu na migogoro ya kijeshi, ikishuhudia tena kurushwa kwa makombora na kulindima kwa milipuko huko Lebanon. Raia wamejikuta katika mzozo ambao hawakuchagua, wakilazimika kukimbia makazi yao ili kujinusuru na hatari inayowakabili. Jeshi la Israeli likiongozwa na hamasa ya kujilinda limewataka raia wa Lebanoni kuondoka katika maeneo yanayodhibitiwa na HEZBOLLAH, likiwaonya juu ya hatari kubwa inayoweza kuwakabili. Katika mazungumzo ya usalama huko Tel Aviv, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameitisha mikutano ya dharura akijadili njia ya kuendelea kujihami na kushambulia ili kuhakikisha usalama wa taifa lake. Katika eneo la Mashariki ya Kati ambapo historia ya migogoro imekuwa ikijirudia mara kwa mara, mzozo huu mpya kati ya Israeli na HEZBOLLAH ni ukumbusho wa jinsi amani ilivyo ngumu kuweza kupatikana. Mvutano unaendelea kuongezeka na giza la vita linaendelea kutanda katika Mashariki ya Kati bila ishara ya mwisho wa machafuko haya. Nini kitaendelea katika siku hizi za usoni? Endelea kusubscribe, kulike na kukomenti kupitia Wananchi TV ili upate kujua zaidi kinachoendelea Mashariki ya Kati. Ni mimi Anthony Kitereli.